One Day Yes TV Online. Sisi.
Kia aina fulani hivi bro.
Tupo.
Mpo?
Yeah.
Naona leo mmeachia kazi ole ole. Vipi hii ole ole wewe kama wewe umeionaje hiyo ole ole?
Nani bwana?
Na?
Twende tunatembea na wanatufuata nyuma, twende kwa wasanii wengine wako wapi?
Tuna sawa tu tunatembea tu.
Wako wapi ndio wale kule?
Tunaenda. Unaionaje hiyo ole ole blaza?
Hii hapa ni kazi ambayo itaenda mbele kwanza.
Ni kazi ambayo itaenda mbele.
Maana sio kazi ndogo.
Na sio kazi ndogo.
Yeah.
Na mmefanya nini mpaka hii kazi ikawa iende viral sana? Ni verse gani ambazo mmeziandaa au ni utofauti gani ambao mmeona ni the best zaidi mpaka kazi yenu iende viral?
Anasema mimi nikikutana na dogo wakati tunaua, kila kazi ambayo friends wake nishirikisha, wage naendaga viral.
Kazi yote ambayo Frenxio akishirikisha waga inaenda viral.
Yeah, yani kazi zetu tuseme tu kiufupi, kazi zetu ni kazi kubwa tu ambazo hata sisi tukiamua hata kukaa kimya afu tumeposti, watu watafikiri labda tumeboost yani.
Sasa unahisi waga mnatumia mifumo gani mpaka kila kazi unaofanyaga na Frenxio inaenda viral?
Tunajituma sana afu tunaandika verse ambazo watu wanazikubali.
Yaani mnafanya kazi ambazo watu wanazikubali.
Okay, sema nini?
Au sio bana? Yeah.
Mambo ni mengi sana ya kufanya, ila wasanii tu tunajiongeza sana.
Yaani mwe mnajiongeza.
Yeah, wananiita.
Oh. Ndio brother Wizzy Gang, tungependa kujua role model wako ambaye amekuvika hizo nguo, kwa maana leo umetupia kiaina fulani hivi.
Sema ni mimi mwenyewe tu najiongezaga tu hata kwa kuvaa fresh.
Ni mwenyewe ndo unajiongeza.
Yeah.
Kuna tetesi za chini kwa chini kwamba yupo designer mmoja ambaye anahusika sana kwa kukushonea vitu kama hivyo ulivyovaa kichwani, kofia amazing sana. Anaitwa sijui Kili Biambese. Ili swala unalipokeaje bro?
Yeah, ndio yeye ambaye anafanya Bigolo na Vimba, si unajua?
Anafanya unavimba.
Yeah, yani
Yaani ndio mtu ambaye ana design nguo zako au sio?
tuseme ndo fundi cherehani ambaye mimi namkubali mimi.
Tungependa kujua gharama iliyotumika kwa hiyo kofia. Gharama iliyotumika kuvaa hiyo kofia.
Hapa ni gharama ndogo sana ila ni kubwa kwa yeye nani mshonaji.
Kwa mshonaji ni gharama ndogo tu.
Ni kubwa pale ambapo yeye anajua, maana mimi nimwambia tu nishonee.
Akushonee. Vipi ukujua malipo yake ni kiasi gani?
Malipo mimi siwezi nikaongea, maana nikiongea nitafikiri nitaonekana kama msanii ambaye najibrand mwenyewe.
Hamna bro, yaani ni tuweke wazi tu ni kiasi gani cha fedha ambacho umetoa ili upate madini kama hayo.
2000.
2000.
Yeah.
2000 shilling.
Walai nakwambia 2000.
Hii ya Kitanzania.
Yeah, 2000 tu.
Ndio brother Wizzy Gang, kwa wale wasio kufahamu, wewe ni mtu wa namna gani labda?
Mimi kwanza tuseme mimi ni mtu wa kawaida, peace kama unavyoniona.
Wewe ni peace.
Yeah, kawaida. Sio peace kali.
Umesema peace yani.
Usifikirie labda peace kali.
Sasa hapo ndo kidogo unatuchanganya.
Yeah. Nasema
Hapo ndo kidogo unatuchanganya blaza. Kwa sababu inaonekana wewe ni mtu ambaye unapendwa na watu. Naona salamu zinakufuata sana. Unahisi hizi salamu zinakufuata kwa nini bro?
Kawaida ni watu ambao walikuwa washanimiss toka kitambo.
Ni watu ambao walikumiss toka kitambo.
Yeah.
Na kwenye ngoma yako kuna verse ambayo imeachiwa kwamba pesa zako, pesa za kutoa jela ya watu walinunua maboda. Ulitaka kumaanisha nini kuimba vile blaza?
Aliyoimba ile verse sio mimi.
Ni Frenxio.
Kama ulivyomsikia atakuwa ni yeye.
Na kwa haraka haraka ulihisi alitaka kumaanisha nini bro?
Mimi sikujua.
Sasa brother Wizz Gang, Wiz Manyoko. Ya. Ni kitu gani ambacho upendagi ukiongea mbele ya media? Tungependa kujua.
Sitakagi matusi sana kwenye media.
Utakagi matusi kwenye media. Na ni kwa nini utakagi matusi kwenye media alafu kwenye kazi zako matusi yamo?
Mimi kwenye kazi zangu naelimisha jamii.
Unaelimisha jamii.
Alafu jamaa anakuja kunichukua huko.
Unaelimisha jamii kwa matusi?
Sema nini?
Brother nakwaje?
Fresh.
Full unyama.
Fresh sana, fresh sana.
Yeah.
One day yes ye. Na surprise yenu. Brother. Mimi ni vitu ambavyo sipendagi kuongelea mbele ya media ni kumuongelea mwenzangu vibaya ambavyo anaweza akajifurahia na ambavyo vinakuwa havimstahili. Lakini mimi naongeaga kitu ambacho naongea nikiongea mbele ya media, maana mimi najua nikitoa ujumbe hapa wengine atakiona. Mamangu labda anaweza akakiona, babangu mwingine nani akaliona. Kwa hiyo mimi natoaga ujumbe ambao ni wa kweli na shauri wengine. Maana ni ushauri, natoa ushauri hapa na watu wanatamani kusikia mimi ni nani na nafanya nini na ni mtu wa rika gani. Kwa hiyo mimi natoaga ni ushauri tu hapa brother.
Au sio?
Ila nikuombe kitu kimoja, sawa brother?
Yeah.
Tutapiga story siku nyingine.
Basi tumalizie na hili hapa swali moja la mwisho. Ya, tutegemee nini siku za hivi karibuni kwa sababu leo umeachia ole ole. Ya, kesho na kesho kutwa tutegemee kazi gani?
Brother, ngoma zipo tatu nimempa Tolo. Ongea na Tolo, ongea na Tolo atakwambia.
Basi neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV pamoja na mafans kibao.
Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana
Wapi basi hata kitu kadogo kama ka nini eh?
Wasikia. Mimi sema sauti ipo vizuri maana nishasema sana afu kuimba kama vile na crutch, si unajua?
Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kuwekeza muda wako kwenye screen za One Day Yes TV online GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Ya, bado tuko mazingira fulani kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, kuna bonge la vibe ya Wizz Gang pamoja na Frenxio wameandaa kitu kikali sana ambacho kinatambulika kwa jina la Ole Ole. Ya, Ole Ole ni ngoma ambayo walipiga kama kolabo. Hii ngoma mwenye ngoma ni Frenxio. Frenxio ndo amemshirikisha Wizz Gang, Wiz Manyoko. Ya, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.